Hii ni Live TV na leo ni siku ya Jumatano Februari 23, tunakutana kwenye udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania zilivyoandikwa. Lakini nikukumbushe, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, basi usisahau kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya zinazowekwa hapa Live TV. Na tunaanza udondozi wa magazeti siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataja hatua kukabili mauaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kichwa cha kwanza SGR chatua da, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Habari Leo limeandika utoroshaji madini wapungua kwa 80%. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mwigulu aomba fedha Global Fund, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Huku pia gazeti Habari Leo likiandika Mpango atoa maagizo 6 sekta ya madini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Huku Habari Leo likiandika jitihada za serikali kushusha gharama za simu interneti, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, jubilei ya uaskofu Niwemugizi ampa nondo 7 Samia, amtaka sikubali kufananishwa na Mungu, akuze haki na upendo. Samia amjibu akisema hiyo sio tabia yake na anahitaji kujishusha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likipambwa na picha hapa ya Rais Samia akiwa na askofu. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau waunga mkono kauli Profesa Kitila, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Serikali kuja na benki ya madini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Huku gazeti Mwananchi likiandika shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyopanga mauaji ya wifi yake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika waziri wa elimu afunguka mazito, ni Profesa Mkenda asema hatuwezi kuwa na sehemu ambazo walimu hawatoshi halafu tukadhani tukibadilisha mitaala itatusaidia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majira limeandika banwa na polisi kwa kuibiwa silaha risasi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali ya waonya wamachinga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO kuvuna bilioni 5 mapato ya mwezi kutoka GGM, habari ni katika ukurasa wa 9. Waziri Mkuu Uingereza aondoa masharti ya COVID-19, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia Majira katika ukurasa wake wa mbele limeandika wanafunzi wa VETA kudailiwa na NACTVET, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika Rais Samia akemea matukio ya mauaji, awasisitiza viongozi wa dini kutumia sauti zao kuonya na kufundisha wanapoona watu wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Uhuru likiandika Dr. Mpango atoa maagizo 9 Wizara ya Madini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Uhuru limeandika Italia yavutiwa utendaji wa Dr. Mwinyi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Uhuru pia limeandika TMA yatoa tahadhari mvua kubwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele limeandika vyama vitano Afrika vyasifu imara CCM, mume adai talaka kisa mkewe kupika ugali na mboga chungu kimoja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Mwaka 2020 wilaya ya Ngara Kagera kulikuwa na matukio 22 ya mauaji, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame ya Raia Mwema, muungwana na kitendo. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Askofu Niwemugizi, Samia usikubali kuitwa Mungu, amwambia kazi ya maskofu ni kukosoa, kuonya, amwachia mitihani mizito. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 na wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Kanisa la mshukia Meya Moshi, mwenyewe akacha matukio yanayohusu manispaa yake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kwa kuibiwa bastola. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Tatizo la ajira ni bomu linalotembea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia sitaki kuwa rais wa kutukuzwa, akoleza moto kukomesha matukio mauaji, awatisha zigo viongozi wa dini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Nipashe limeandika wawekezaji waonya uchafuzi mazingira, ajira watoto madini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati ya bunge yamulika usalama bandari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ushirika wajetosa hamasa chanjo uviko 19. Habari katika ukurasa wa 7. ACT yanunua kesi makada wa Chadema waliofungwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele katika habari za michezo na burudani limeandika Dijia naweza kustafia United. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. TFF yashukia waamuzi ligi kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutupie jicho gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatari, Simba auawa kwa kujeruhi Ngorongoro, alianza kwa kuvamia mifugo na kukimbiza wachungaji hadi bomani, watu wawili wajeruhiwa vibaya na punda mmoja aliliwa na simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aumizwa na mauaji yanayoendelea nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Chongoro awakumbusha wakazi wa Kibaha kutumia fursa uwepo wa chuo cha uongozi CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza umoja kwa wamachinga nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tutazame habari za michezo na burudani katika siku hii ya leo ya Jumatano, tukianza na gazeti Champion Jumatano ya leo lenye limeandika kisa Waarabu matajiri waongeza dau mastaa Simba, watamba hawaachi kitu, wawekewa milioni 300, kocha Berkane aingia mchecheto. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa vs Yanga, Nabi awabadilishia mbinu Mtibwa hapa vita ya Mayele Banda kuamua mechi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Yanga utachezwa leo saa 10 kamili jioni. Pablo atembea na mkataba wa Adebayor. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Yanga Manungu sio tatizo kwetu, Chama na wajua Berkane Simba fanyeni hivi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ni Atletico Madrid versus Manchester United, ni leo Jumatano saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Lakini pia ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani yenyewe Jumatano leo limeandika sisi sio wao, rekodi zaibeba Yanga, Banda mtishia Mayele. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Mtibwa dhidi ya Yanga, mchezo utakaochezwa leo saa 10 kamili jioni. Sacko Morrison waishika Morocco, Ibenge presha imepanda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika muone Auba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Oscar Oscar aongea na Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huyu Lusajo anatisha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, huku Mwanaspoti likiandika UEFA leo Atletico Madrid versus Manchester United, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania wa Live TV.
Asante kwa kuwa nasi siku hii ya leo ya Jumatano.